Nikinukuu baadhi ya maneno kutoka kwa Cristiano Ronaldo, alisema sababu zinazomfanya ama zilizopelekea yeye kutopenda kuchora sana tattoo kwenye mwili wake ni kwa sababu tu anapenda sana kuchangia damu kwa wale watu wenye upungufu wa damu, au vipi bana? So hii ndio sababu inampelekea Cristiano Ronaldo kutokupenda sana kuchora tattoo kwenye mwili wake. Lakini unamcheki jamaa yetu pale Messi ana tattoo za kutosha na hatujai kusikia kama anashiriki kwenye mambo ya damu. So nimekupa hii kwa sababu jana Platnumz Diamond ameshiriki kwenye jambo la kuongeza watu damu ama kitendo cha kujitolea damu kwa wale watu ambao watakuwa na upungufu wa damu, na nafikiri hii ni kampeni ambayo imekuwa ikiendelea kwa Tanzania nzima. Mara kadhaa tumeona, nafikiri hata huko mikoani ambako nyinyi mpo, baadhi mmekuwa mkifuatwa sana na hawa watu na ama kupewa hizi kampeni na serikali kwa ajili ya kuongezea watu damu. So jamaa yetu Platnumz Diamond jana amejitolea damu bana. So nimekuletea hii kwa sababu watu walilipukwa na mapovu ile mbaya. Yaani nimeona comment nyingi sana zinahoji kwa nini jamaa ana tattoo za kutosha mwilini alafu anachangia damu. So kuna comment tofauti tofauti hapa. Kuna watu wanahisi ni drama kama ambavyo wamemzoea Platnumz. Lakini asilimia kubwa ya wasanii ambao jana wamedai wamechangia damu ni wana tattoo nyingi sana za kutosha. So sijui kwa hapa Tanzania imekaa vipi kitaalamu, bado hatujapata jibu sahihi kama ni jambo zuri kuchangia damu ama damu yoyote inatakiwa ikipimwa, baada ya kupimwa kule ndio itajulikana kama iko hivi na vile. Lakini tumeona jamaa amechangia damu na madaktari walikuwepo pale wamewapima freshi. Lakini pia ukiachana na damu, Platnumz pia alidai kwamba amecheki afya yake iko freshi, amepima kisukari, amecheki meno yake, japokuwa meno ndo yana tatizo la kutoboka, na tatizo la kutoboka kwa jino na vitu kama hivyo hapo. So kubwa zaidi ukiachana na hizi mambo zote ni kwa nini jamaa ana tattoo za kutosha alafu amechangia damu na madaktari wameichukulia fresh tu. So mimi naamini kitaalamu kuna vitu ambavyo vinawezekana, na sina uhakika sana mpaka sasa hivi kwamba mtu mwenye tattoo hautakiwi kuchangia damu. Nimeona pia utani wa jamaa mmoja hapa amecomment hapo chini, anasema hii damu ya Platnumz bwana, mtu ambaye ataongezewa basi naamini atakuwa superstar siku hiyo hiyo, afu maskini ndo kwa heri. Lakini pia kuna jamaa anasema kwamba jamaa anasema natamani hii damu aongezewe underground yoyote ambaye anatamani kutoboa, njia yake itakuwa nyeupe sana. So unaona kama damu ya Platnumz bana imekuwa ni damu ambayo inafanyiwa joking sana mpaka sasa hivi. Baada tu ya Platnumz kujitolea damu, basi kumekuwa kuna visanga ama naweza nikasema vistori vya hapa na pale vingi sana vinavyohusu hiki kitu ambacho amekifanya mtu mzima Platnumz. Kama unavyomjua Diamond bwana hanaga shughuli ndogo. And unakumbuka pia alisema kwamba hatoweza kuperform kwa jana kwa sababu ilikuwa ni Wasafi, nadhani ilikuwa ni siku ya Wasafi ambayo ilikuwa inahusisha pia kuchangia damu, na Platnumz akasema kuna muda walitamani aimbe kidogo, nafikiri ni wanafunzi wa chuo walikuwa wengi sana jana. And Platnumz akasema sitoweza kuimba kwa sababu nimetoa damu na nimeshauriwa na madokta kwamba ukitoa damu haushauriwi kupiga show au vipi bwana. So watu naona kama walitoka na povu hivi, lakini kubwa zaidi ni kwa nini Platnumz yuko na tattoo za kutosha and then umechangia brand. Nikukumbushe tu kwamba si yeye tu, pale kuna wasanii wengi walikuwepo, lakini sijaona kama wanahojiwa kwa nini mmechangia damu na mpo na tattoo za kutosha kama ambavyo Platnumz amefanya. Nimeona hii picha ambayo mkono wake una tattoo za kutosha ndo inatembea sana, watu wanahoji bwana, kwa nini jamaa una matatu mengi sana alafu unakuja kutuzuga kama bwana Mr. Nyange, inakuwaje? So nafikiri tutapata majibu zaidi na zaidi kwa nini Platnumz ana tattoo za kutosha na ameweza kuchangia damu. Lakini pia nikukumbushe tu kuchangia damu ni utu na ni kitendo nafikiri cha kujitolea na ni kitendo cha hiari, kwa sababu tuko na ndugu wengi sana ambao wanahitaji msaada wetu wa damu. Watu wanapungukiwa damu kila siku, mama zetu kwa hospitali wanapojifungua na dada zetu pamoja na matatizo ya mimba, nadhani kama tunavyojua maajali kibao. So ni vizuri kama tutaendelea kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa hiki kizazi na watu wengine bwana. Kuna story nyingi sana zinamhusu Platnumz baada ya kuchangia damu. Kina Nyange nimeona pia comment zao kina Nyange bwana lakini pia kuna jamaa hapa ameandika comment moja nafikiri.
Ni vyema kama nitapita nayo. Anasema hii damu naomba madokta mpite nayo mkaipime, kama mtapata bahati ya kumshawishi mzee Abdul aweze kuchangia damu, basi na yeye mchukue ili muweze kucheki DNA zake zimekaa vipi, kama ni mwenzetu au si mwenzetu. So nimeona pia hiki kitu na nimekuwa nikikifuatilia vizuri sana. Mimi naitwa Samba, nafikiri hadi time nyingine itakuwa.